Kwa majina mimi naitwa Abdia Gedi. Leo tumekutana hapa kama kina mama kutoka jamii ya Wasomali ya Isiolo County. Madhumuni ya sisi kukutana hapa ni kuongelelea yale ambayo yanaendelea katika kaunti yetu ya Isiolo, mambo na impeachment ya governor. So sisi kama kina mama tunasema ya kwamba governor sisi ndio tumemchagua, ma MCA sisi ndio tumewachagua. Kama kuna makosa governor amefanya, sisi tuko tayari kukaa kama jamii na kuongea na hata ma MCAs wetu. Na MCAs wetu pia wako na nafasi ya kukaa na kuongea na governor. Lakini kitendo ambacho kimefanyika ndani ya Isiolo County si maneno mazuri. Mpaka mahali imefikia kwamba saa hizi tunahofia hata maisha yetu na tuko hali mbaya sana katika Isiolo County. Kwa sababu wakati uko na amani ndio uko na maendeleo. Saa hizi hatuna amani kwa sababu tunahofia watu wamegawanyika mrengo mrengo. Kuna mrengo ya kusema governor aende nyumbani, kuna wale wanasema governor asiende. So sisi hali yetu ya usalama wetu ambayo tulikuwa nayo mbeleni saa hizi hatuna maendeleo. Kama kina mama tunaumia, hakuna kazi tuko nayo na tunaumia, na vijana wetu na watoto wetu wanaumia. So sisi kama kina mama leo tumejitokeza hapa kama jamii ya Somali kupinga mambo na impeachment ya governor. Tukiongea ukweli, Waswahili wanasema mgala muue na haki mpe. Governor tangu apate kiti, kwanza sisi kina mama ametusupport. Mimi natoka Burad Ward. Kuna siku tulifanyiwa grand fundraising ambapo kina mama zaidi ya 2000 walikuja pamoja na wakasaidika. Hizo pesa governor alitufanyia fundraising tulichukua na tukafanya miradi, na hizo ni miradi ndio tunasomesha na watoto wetu. Inatusaidia, tunafanya nayo biashara, tunasomesha na watoto na inatusaidia. So governor tangu aingie kwa uongozi ametusaidia kama kina mama.
Mimi ninaitwa Mama Milgo Lord. Mimi ni mama wa community ya Isiolo na ninatembeaga na haki ya watu, watoto nini, ninaongeaga sana na nikiongea ninatetea haki yetu. Hii kitu ilitendeka ya gavana na MCAs ilitustua sana, sababu MCAs ni sisi ndio tuliwachagua. Kama mimi nimetoka Bulapesa na mimi ni mama ya Bulapesa na barabara yetu ilikuwa mbaya, gavana akatuitikia sisi barabara tunapata paka lami kutoka hapa Bulapesa paka huko juu paka Bularera paka Kawash. Gavana ametuahidi na ilikuwa inaanza kazi, imeanza kazi, ijaanza au imeanza? Kayole anatufanyia kazi, lakini mambo ya MCAs wanatuangaisha hata sisi wenyewe wale tuliwachagua. Wanasema wata impeach governor. Sisi hatukubaliani na hao, wakuja kwa wananchi hao wale tuliwachagua. Kama gavana nani kansala yetu tulimchagua akuje kwa umati ya Bulapesa ndio tuongee, si waende wajifiche. Governor si mnyama, ni binadamu kama hawa, wanaweza kukaa kwa kiti moja. Na ninauliza makatatu ya leo, gavana alifanya kazi. Kama sisi wa jamii ya Somali tukiongea ukweli, alikuwa tumepatiwa PS, hatujapata kwa Doyo na hatukupata kwa nani Kuti. Huyu Doyo Kayole alitupatia nini PS.
Sisi tunapinga na tunalaani siasa ya kutoka Marsabit iletwe Isiolo. Gavana yetu Kayole sisi ndo tulimchagua na sisi ndo tutasema siku ile anatoka. Sio watu wa Marsabit wanakuja kutueleza mambo ya siasa kutoka Marsabit walete Isiolo na Mandera pamoja. Sisi hatuingilii siasa yao, na sisi tunawaambia wasiingilie siasa yetu ya Isiolo. Sisi ndio tuko na amri ya kuchagua gavana na kutoa gavana. Amri si kutoka kwao, amri ni kutoka Isiolo County. Na sisi kama leo mama hapa jamii ya Isiolo Somali tumesimama hapa, tuko na Kayole 10 bila break. Kayole hatoki, haendi popote. Sisi tulimchagua kwa usiku na mchana kukimbilia gavana wetu. Gavana wetu tunampenda leo, kesho na kesho kutwa. Sisi watu wa biashara tunataka biashara, kufanya biashara, si wakati ya vita, ni wakati ya kuendelea na kujua barabara zetu na watoto wetu vile wanaendelea.
Kwa majina naitwa Kamila Abdi. Tunataka amani kaunti ya Isiolo. Tunataka amani. Tunaomba Mwenyezi Mungu amani. Mbeleni tulikuwa naye saa hii, lakini kidogo mambo imeharibika. Mimi ile kitu naongeza ni Gavana Guyo. Tangu Gavana Guyo ameingia, sisi kama ni jamii wa Somali tumepata position mingi ambaye tujawahi kupata ile magavana wengine walikuwa mbeleni.
Tulipata chief officer karibu 9, tulipata waziri, tulipata vitu mingi sana. Mimi ni mmoja yao, sijawahi ona county na naishi Isiolo miaka 17 na tumefaidika vitu mingi sana. Gavana ile ya mbele ilikuwa hata mabibi zao na ma first lady hawajulikani, na tujawahi ona ma first lady ingine ambaye anasaidia watu. Sisi kwa county ya Isiolo saa hii gavana ameingia, tukikosa gavana dakika hiyo first lady tukipigia kitu tunataka yote anatupatia. Kama sisi ni jamii wa Somali group, tukifunja tukikosa gavana tupigie simu, kitu ile tunataka yote tunapata kwake.